Bwana Kidata, tungependa kujua kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana kutukaribisha na kukubali wito wetu kwa muda mfupi sana, lakini kikubwa kikiwa ni mpatia nafasi mama huyu na kuzungumza naye mambo mawili machache makubwa machache ambayo ni ya upataji wa haki yake na kumiliki ardhi yake. Lakini kuna suala zima la uporaji wa viwanja nchini umelizungumzia, lakini haswa vya mama wajane wanaofiwa na wazazi na waume zao kama mama yetu Mama Seni, umeanza kuzoeleka katika jamii zetu na hata watu wengine kubariki uporaji huu kwa jina la mila za kabila fulani, kwa desturi za nchi yetu na utamaduni ambao wao wenyewe wameanzisha katika eneo fulani. Watanzania wangependa kujua wizara inafanya nini kama wizara husika, wizara hii ya ardhi katika mambo yote ya uporaji, na wizara ya wanawake na wizara ya sheria ili kulinda haki ya mwanamke na familia kwa ujumla.
Mimi ndugu, asante sana Hoyce. Nafikiri cha kwanza ambacho napenda ni uhakikishie wa Tanzania kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa ambao wanamiliki ardhi haki zao za msingi zinazingatiwa katika umiliki wa ardhi. Na kikubwa zaidi ni kwamba tuna haki, kila halmashauri nchini tuna ofisi yetu ya ardhi. Kwa hiyo mwananchi yoyote anapopata tatizo lolote la kiwanja chake, shamba lake, eneo lake, ni vizuri sana akatoa taarifa kwenye ofisi, kwenye mamlaka zetu za halmashauri nchini. Lakini pia tuna ofisi zetu za kanda. Ukiona hupati huduma kwenye halmashauri au kwenye wilaya husika, basi moja kwa moja unaweza ukapata huduma hiyo kwenye kanda. Tuna kanda ya Mtwara, ofisi yetu iko pale Mtwara mjini. Tuna Mbeya, ofisi yetu iko Mbeya mjini. Tuna Tabora. Hii ya Mbeya inahudumia na mkoa wa Ruvuma pamoja na Iringa. Lakini tuna kanda ya Magharibi ambayo makao makuu yako Tabora. Inahudumia Kigoma na Tabora pamoja na Shinyanga. Lakini tuna Mwanza ambayo ina Kagera, Mara na Mwanza yenyewe. Tuna Kaskazini inahudumia mikoa ya Kaskazini, Tanga, Arusha pamoja na Manyara. Tuna kanda ya Kati na Singida, Dodoma na Morogoro. Tunaanzisha kanda ya Mashariki. Tumeamua kuitenga Dar es Salaam iwe peke yake kwa sababu ni kubwa na ina huduma nyingi, ibaki peke yake. Kwa hiyo na tuna kanda ya Mashariki ambayo itakuwa Morogoro. Hii yote ni katika kuwasogezea wananchi hawa wanyonge huduma karibu. Lakini kingine ambacho tunataka kukifanya kwamba sisi hatuwezi kuwa walinzi wa ardhi za wananchi. Tunachotaka kuimarisha zaidi ni kumbukumbu kwenye maeneo ambayo tumeyapima, kuanzia yale maeneo ya mipango miji. Kwa mfano hapa Dar es Salaam wananchi wengi hawajui eneo lipi ni la wazi, ni lipi ni viwanja vya watu. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha ile tunazalisha ile michoro yetu mingi tuiweke kwenye mitandao ili mtu anapokaa kwenye eneo lake ajue eneo la kuchezea liko wapi, eneo la, ili wananchi wenyewe wawe walinzi wa maeneo ya wazi nchini. Lakini pia kwenye haya masuala ya viwanja, umiliki wa viwanja kwa ambavyo vimepimwa, tunaimarisha kumbukumbu sasa ili tuwe tunatoa hizi kumbukumbu kwanza ziingie kwenye mtandao. Mtu mwenyewe unaweza ukaangalia kwamba hiki ni kiwanja cha nani. Hiyo itasaidia sana kupunguza uvamizi, ili na wananchi wale na serikali za kuanzia kwenye mtaa pale wawe na uhakika nani anamiliki kiwanja kipi, kwa sababu vinginevyo hao wananchi ambao hawana uwezo wataendelea kudhulumiwa. Kwa hiyo hizo ni hatua za haraka sana ambazo tunazifanya ili hizi kumbukumbu hizi za umiliki wa viwanja ziwe kwenye ofisi za serikali kuanzia ngazi ya mtaa.
Bwana Kidata, halmashauri nyingi Tanzania zimekuwa zikiwachezesha wananchi hasa walalamikaji kizungumkuti pale wanapokwenda kuomba msaada wa kuporwa ardhi yao au kunyang'anywa ardhi yao, lakini watu hawa hawa wamekuwa wakitumia nguvu zao na vyeo vyao katika kuwasumbua ama kujipatia pesa wao wenyewe. Haya ni malalamiko ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika, na Na mmoja wao ni huyo hapa akidai kwamba ikiwa anapelekwa manispaa, anapelekwa na kurudishwa, anasumbuliwa, anaambiwa nenda huku rudi huku bila kujua mwisho wake, na ndio walichoamua sasa kuja ngazi za juu. Inachukua muda mrefu sana kumsaidia mteja, na hata mporaji anakuwa saa ingine amemaliza kujenga nyumba kama mama alivyotueleza. Kesi hizi zimekuwa nyingi sana, na nizungumze pia nikiwa mmoja wa wale waathirika kwamba kesi yangu halmashauri ya Arusha ilichukua muda mrefu sana kutaka kujua mporaji amechukua nafasi ya kiwanja changu, lakini mpaka tumekuja kushinda tayari mporaji alishazungusha ukuta.